Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, sasa leo nataka nikujulishe kile kinachoendelea kugonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii. Tulikuwa tukijiuliza ukaribu uliopo kati ya Whozu na mwanadada Wema Sepetu, na wengi tukasema wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi yeye ameweza kutusanua kile kinachoendelea na kwamba ndugu yetu Whozu yeye ni kama mshenga tu, ndio maana wapo karibu vile, anayefaidi tunda ni mwingine kabisa. Siri imebumbuluka ise. Sasa ukweli ni kwamba Fred Vunja Bei baada ya kumweza mheshimiwa DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo, ambaye kwa sasa hakuna asiyejua kwamba ana ujauzito wa kijana Vunja Bei. Hiyo haitoshi, kumbe Vunja Bei anatoka tena na Wema Sepetu, na inasemekana wanapokuwa Whozu na Sepetu basi huwa wanakuwa watatu, nikimaanisha na Fred Vunja Bei anakuwa yupo pia, japokuwa kamera huwa hazimnasi. Na hivi karibuni waliondoka kwenda nje ya Tanzania kwenda kula bata Fred Vunja Bei na Wema Sepetu. Ebana, stori ziko hivyo kwamba DC Jokate kwa sasa anaibiwa licha ya yeye kuona kama Fredi anaweza kuwa bora zaidi kwake, na maneno yamekuwa mengi sana, kila mmoja akitoa komenti yake kwamba kwa nini Fred Vunja Bei asingetulia na DC Jokate hadi akaamua kutoka na Wema Sepetu, au pengine ni katika harakati zake za kuhakikisha anakula mastaa wengi hapa Bongo. Na wewe mtazamo wako unaonaje kuhusiana na hili? Kopo ipi ni nzuri kwako kati ya Fredi na Wema Sepetu au Fredi na DC Jokate? Achia komenti yako hapo chini, lakini endelea kutazama Majanta Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.